Hujambo mwanafunzi, karibu kwenye somo la leo. Jina langu ni Mwalimu Nyawira. Today we are going to look at the Swahili perfect tense. Swahili perfect tense, referred to as wakati au hali timilifu. What is perfect tense? This is the tense that refers to actions that are already done or completed when we are speaking about them. We can also say actions that are already perfected. This is the tense that refers to actions that are already done or completed when we are speaking about them. We can also say actions that are already perfected. Hali au wakati timilifu ni nini? Ni wakati ambao huonyesha kitendo ambacho kimekamilika sasa hivi au muda mfupi uliopita. Ni wakati ambao huonyesha kitendo ambacho kimekamilika sasa hivi au muda mfupi uliopita. How is perfect tense expressed in English? Perfect tense is expressed by adding one of the auxiliary verbs have, has, or had to the past participle of the main verb. Perfect tense is expressed by adding one of the auxiliary verbs have, has, or had to the past participle of the main verb. On the other hand, in Swahili, the marker for perfect tense is me. On the other hand, in Swahili, the marker for perfect tense is me. Hali timilifu huashiriwa kwa me. Hali timilifu huashiriwa kwa me. Examples, mifano. Number 1, I have taken the book. I have taken the book. Nimechukua kitabu. Nimechukua kitabu. Number 2, he has taken the book. He has taken the book. Amechukua kitabu. Amechukua kitabu. Number 3, I had taken the book. I had taken the book. Nilikuwa nimechukua kitabu. Nilikuwa nimechukua kitabu. Number 4, I have gone to the market. I have gone to the market. Nimeenda sokoni. Nimeenda sokoni. Number 5, they have gone to the market. They have gone to the market. Wameenda sokoni. Wameenda sokoni. Number 6, she has gone to the market. She has gone to the market. Ameenda sokoni. Ameenda sokoni. Number 7, I have watched the games. I have watched the games. Nimetazama michezo. Nimetazama michezo. Number 8, I had watched the games. I had watched the games. Nilikuwa nimetazama michezo. Nilikuwa nimetazama michezo. We had watched the games. We had watched the games. Tulikuwa tumetazama michezo. Tulikuwa tumetazama michezo. Number 10, the child has slept. The child has slept. Mtoto amelala. Mtoto amelala. Number 11, my mother has washed utensils. My mother has washed utensils. Mama yangu ameosha vyombo. Mama yangu ameosha vyombo. Number 12, my brother had written the letter. My brother had written the letter. Kaka yangu alikuwa ameandika barua. Kaka yangu alikuwa ameandika barua. Number 13, we had traveled last month. We had traveled last month. Tulikuwa tumesafiri mwezi uliopita. Tulikuwa tumesafiri mwezi uliopita. Number 14, they have traveled today. They have traveled today. Wamesafiri leo. Wamesafiri leo. Number 15, they have arrived today. They have arrived today. Wamewasili leo. Wamewasili leo. Number 16, she has taught very well. She has taught very well. Amefunza vizuri sana. Amefunza vizuri sana. I have bought the balls.
I have bought the balls. Nimenunua mipira. Nimenunua mipira. I had brought the money. I had brought the money. Nilikuwa nimeleta pesa. Nilikuwa nimeleta pesa. Thank you so much for following today's lesson. Please also check back into the previous videos linked in the description box on past tense, present tense, future tense, and habitual tenses in Swahili. Until next time, bye bye.